Utofauti wa upigaji dufu ambao umekuwa unaenea kila kona hapa nchini unaonekana kuvamiwa na vijana ambao ni wahuni waliotoka maskani na kwenda kuunda vikundi vya upigaji dufu na kuliharibu dufu hilo.
Twende kwa baba yetu maneno haya kunena. Siku ya Kiyama waja sote tutakusanyana, twende kwa baba yetu Adamu, maneno haya kunena.
Akizungumza katika maulidi ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaliyofanyika katika viwanja vya Sabasaba Mbagala, ambayo yameandaliwa na Almadrasati Najim ya Mbagala Makuka Sabasaba mkoa wa Dar es Salaam. Akizungumza katika maulidi hayo, Sheikh wa wilaya Temeke kutoka BAKWATA Zailai Hassan Bakari anasema Qur'an ni kitabu ambacho kimeleta mwongozo mzuri kwa Waislamu, hivyo imefika wakati kwa vyuo vya Qur'ani kubadilika katika kuvifanya vyuo hivyo kuwa taasisi na jumuiya ambayo itawafaa walimu wa vyuo katika kupata mabadiliko ambayo yatawaletea tija, pamoja na kukisifia chuo cha Almadrasa Sifatun Nabawiyatul Karim maarufu Msolopa kwa umahiri wao upigaji wa dufu wenye nidhamu.
Qur'ani yetu hii ndio mwongozo wetu. Kwa hiyo tukiutumia utatusaidia katika maisha yetu ya duniani na akhera. Niseme tu maneno mafupi kwamba kuwakumbusha wenzetu walimu wa madrasa popote pale tulipo, hebu tubadilike, tujalie madrasa zetu ni twende hivyo sasa, baki kimadrasa, iwe ndiyo taasisi, iwe ndiyo mwongozo wetu, iwe na kanuni, kwa sababu maisha haya yanabadilika. Maisha yanabadilika. Tusipofanya hivyo, huenda tukaja kushindwa kufundisha au kusomesha Qur'an. Kwa hiyo muda huu ambao tuna nguvu za kusaidia, za kusomesha vijana, basi tuzifanye madrasa zetu ni zenye nguvu kwa kuzifanya ni taasisi, muasasa, jumuiya, iwe hivyo na isiishie hapo tu, basi lazima zisajiliwe kutokana na sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hili ndio ambalo nilikuwa nataka kusema, lakini niwashukuru Sifatu Nabawia Karima, alhamdulillah tumepata vionjo vilivyokuwa vizuri. Mwenyezi Mungu awabariki sana kwa hilo, na inshallah sijui kama nitafika kutoka Saudi saa 8 saa ngapi, lakini najua wewe ndio umesema, lakini sijui saa ngapi, au saa ngapi, lakini tunawashukuruni sana. Endeleeni vizuri na tuweke mahusiano yaliyokuwa mazuri na ni mema.
Mwanzoni, diwani wa kata ya Mbagala Kuu Juma Salum amesema mikusanyiko ya Maulid inaleta umoja, usawa kwa Waislamu na kudumisha muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na kutoa nasaha kwa Waislamu waliohudhuria katika maulidi hayo.
Mbagala Kuu sisi tupo. Niwakaribishe wageni wetu kwenye kata yetu ya Mbagala Kuu. Leo tuko kwenye mtaa huu wa Makuka. Mashehe, nimefarijika sana hata ndugu zetu Wazanzibari, na hakika hii ni ishara kwamba Uislamu dumisha Waislamu wanaopiga vita muungano. Kama ingekuwa hivyo, ndugu, tunatambua kabisa serikali haina dini, lakini sisi wananchi tuna dini zetu. Na niwaambie tu kwamba serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na rais wetu Samia Suluhu Hassan anatambua mchango wa viongozi wa dini zote.
Akimkaribisha mgeni rasmi, mwenyekiti wa BAKWATA wilaya Temeke Ali Muhammad Mtulia anasema haridhishwi na utaratibu wa ratiba za upigaji dufu katika baadhi ya vyuo.
Katika shughuli hizi
Kuna madrasa zinachaguliwa kabisa zinazostahiki hawa wanaopiga nai au wanaopiga mziki fulani, hao ndo huwa wanafanyaje, wanapewa katika nafasi ile ya kwanza. Lakini sijui maana yake ni yale ndo alocheza Mtume na ya kucheza, mimi shehe sielewi, kiasi kwamba jamii haielewi, inaelewa kama kitu fulani ndio bora, kitu fulani si bora. Kidogo imenipa tabu.
Akitoa mawaidha katika maulidi hayo, Sheikh Muharram Rashid Mziwanda anasema.
Sisi tumeletwa kwa ajili ya watu. Wewe ukiwa shehe usinate kwa ushehe wako, umepata elimu ili utumikie watu. Wewe ukiwa mwenyekiti wa serikali usinate kwa uwenyekiti, umepata uwenyekiti utumikie watu. Wewe ukiwa diwani usitanue kwa udiwani, umepewa udiwani kwa kutumikia watu. Wewe uliyekuwa mbunge, waziri, utakavyokuwa, endelea mbele wa ila akhirihi. Usinate kwa hilo, hata ukiwa na noti.
Naye shehe wa kata na katibu wa mashehe kutoka BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam Ali Kizigaro anaelezea jinsi yalivyofurahishwa na chuo cha Msolopa kutoka visiwani Zanzibar kwa jinsi ya upigaji wao wa dufu na kuviomba vyuo vya Dar es Salaam kuiga mfano wa chuo hicho.
Kwa ujumla tumefaidika sana na ujio wa wageni wetu kutoka Zanzibar. Swifatun Nabawiyatul Karima imetupa manufaa makubwa sana. Kwanza katika ile dhana nzima ya kuimarisha muungano na mahusiano yaliyopo kati ya Tanzania bara na Tanzania visiwani. Hii ni kuonyesha kwamba tunaungana moja kwa moja na serikali yetu ambayo siku zote inakuwa inatoa umuhimu wa muungano huu na kuimarisha mahusiano yetu yaliyopo. Hilo la kwanza. Lakini pia tumefaidika sisi kama Waislamu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza kwamba almu'minu manfaa, muumini ni manufaa. Sisi leo tumenufaika sana na ujio wa wageni hawa. Kwa kila mmoja wao ametupa raha, ametufaidisha, ametupa kile ambacho sisi kwa upande wa Tanzania bara tunakihitaji. Sisi kama madai, kama viongozi wa dini katika upande huu wa Tanzania bara, tunazo changamoto katika uendeshaji wa maulidi zetu na uendeshaji wa kaswida na mambo ya madufu kwa ujumla wake. Kwa hivyo tumegundua na tumeona kupitia wageni hawa wa Swifatun Nabawia kuona kwamba tofauti iko kidogo katika kuendesha shughuli hizi za maulidi na kaswida kwa ujumla. Tumeona wapo vizuri, uendeshaji wao, upigaji wao, uchezaji wao, uimbaji wao unaendana kama sisi baraza tunahitaji, lakini pia kama Uislamu wetu unahitaji uendeshe mambo haya ya madufu, tofauti na vile ambavyo yanafanyika maulidi ama kaswida katika madrasa nyingi za huku kwetu bara.
Ustadh Abdurrahim Abdurrahman ambaye ni kiongozi mwandamizi wa Almadrasati Sifatun Nabayatul Karima pamoja na mzazi wa Almadrasati Najim Rehema Muhammad wanaelezea jinsi ya maulidi hayo pamoja na kutoa wito kwa Waislamu.
Lengo letu hasa la kuja hapa ni kwa ajili ya hafla ya Maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tulipata mwaliko na kwa wenzetu Madrasa Najim, kwa hiyo tumekuja hapa kuungana nao katika swala zima la shughuli hii ya Maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kina mama wenzangu, tusirudi nyuma, hata wazee nao wanasoma. Kama mimi ni mama na wajukuu, lakini niko na Najim nasoma na tumeazimisha jana, tulikuwa na shughuli ya maulidi ya kina mama. Kwa hiyo leo ndio tulikuwa tunaazimisha watoto wetu wamesoma mchana, na saa hizi tuko kwenye maulidi ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wamama wenzangu, twendeni vituoni tukasome, ndio tutajua jinsi ya Uislamu na jinsi ya kutaka kuswali. Utaswali vipi? Uzu wako utaupataje? Unapata darasani. Imba wa mama wenzangu, twendeni madarasani. Tunashukuru kwa kuja ndugu zetu Waislamu, tumewapokea vizuri jana na tunao hapa. Kwa hiyo tunashukuru sana, mjione kama mko nyumbani, na sisi Mwenyezi Mungu akijalia, kama kuna shughuli kama hii ikitokea, tualikeni na sisi tutakuja.
Maulidi hayo yaliyoandaliwa na Almadrasati Najim ambayo wamekialika chuo cha Msolopa kutoka Zanzibar yameleta changamoto kwa baadhi ya vyuo na viongozi wa dini katika kuvibadilisha vyuo vya dufu kuwa na mwenendo mzuri wa upigaji wa dufu. Mtazamaji wa Zinjibartv, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau subscribe, kulike, kushare na kucomment. Mwarabu Mmadi, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.